Shukran Barasa. Tuelekee sasa katika kaunti ya Makueni ambayo inajulikana sana kwa mfumo wa kutoa nafasi kwa wananchi kushiriki na kutoa maoni kuhusiana na uamuzi wa miradi wanayotaka yatekelezwe na serikali ya kaunti chini ya gavana wa kwanza Profesa Kivutha Kibwana na sasa Gavana Mutula Kilonzo Junior. Wakazi wanasema kuwa mfumo huu ni wa kuigwa. Hebu sasa tuungane naye Michael Mutinda kutoka kaunti ya Makueni. Mutinda, hujambo? Je, gavana mpya ambaye ameingia, Gavana Mutula Kilonzo Junior, ameshaanza kuwa na vikao na wenyeji kama ilivyokuwa katika hatamu ya uongozi ya Profesa Kivutha Kibwana?
Naam, Shirima Kapombe, ni kweli tuko hapa kaunti ya Makueni. Mimi niko salama, nashukuru Mungu, na ni kwamba ndani ya sura ya Mwenge ama sura ya Sema 2023 hatujaachwa nyuma, na ni kweli kama ulivyozungumzia kaunti ya Makueni tangu ujio wa serikali za ugatuzi mwaka 2013 kumekuwa na mfumo huu wa kuwapa nafasi wananchi wa kaunti ya Makueni kuamua ni miradi gani ambayo wanahitaji. Imekuwa inajulikana sana kama public participation kwa lugha ya Kiingereza, na ni mfumo ambao umeendelea katika maeneo tofauti hapa kaunti ya Makueni kila wakati mwaka wa kifedha unapokamilika. Na tuko hapa kama ulivyouliza ni kwamba Gavana Mutula Kilonzo Junior ni gavana mpya wa kaunti ya Makueni, na baada ya kipindi cha gavana Profesa Kivutha Kibwana ambaye aliweza kumaliza hatamu zake, na katika kipindi hiki ambacho wanaendelea kutayarisha bajeti ya mwaka huu wa 2022 2023 24, tayari tumeona vikao hivyo vikifanyika katika maeneo mbalimbali, ishara kwamba gavana aliyeingia Mutula Kilonzo Junior hatofuatilia mbali mfumo huo. Nataka tusikie tu kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Makueni wana hisia gani kuhusiana na mfumo ule. Je, tangu mwaka wa 2013 umekuwa na manufaa, umekuwa na unatekelezwa kwa njia ambayo wanadhania ni ukweli ama inafaa? Je, ile miradi wanaipendekeza katika maeneo ya mashinani, je, inafikia mahali na inatekelezwa vile walivyokuwa wanataka? Labda tuanze moja kwa moja tusikie, anza na jina, tuelezee mfumo huu umeufuatilia. Je, umekuwa ukipeana maoni yako kuhusiana na public participation?
Kabisa. Kwa majina anaitwa Vincent Muli kutoka huku Makueni. Kwanza ningependa kusema hiyo mambo ya public participation is very important. Number one, the rationale of public participation ilikuwa imeletwa so that the development of the people is brought upon by the people. Kwa hivyo hiyo public participation imesaidia sana kwanza huku Makueni, kwa sababu gavana ambaye alitoka Profesa Kivutha Kibwana alituonesha jinsi ya kuinvolve watu kwa maendeleo ambayo hao watu wanahitaji. Gavana ambaye amekuja Mutula Kilonzo amesema pia vile vile atasukuma mbele, na kama ukiangalia kitambo public participation huku Makueni, watu walikuwa wanatoka huku vijijini wanakuja huku county wanakuwa na mkutano, alafu wanaambia gavana ile mambo anataka. Gavana Mutula amesema ataifanya ikuwe rahisi, kwa sababu badala watu kutoka huko wakuje, yeye ndo atakuwa na mawaziri wake wanaenda huko kwa watu wanachukua mambo ambayo public participation yanaendelea. Kwa hivyo mfumo wa public participation is the rationale of devolution. Devolution haiwezi fanyika bila public participation. Public participation imesaidia sana huku Makueni. Most of the projects zenye zilifanywa wakati wa Profesa Kivutha Kibwana ni project ambazo zilikuwa zinadecide na watu wenyewe. Unapata kama hapa huko kitambo ulikuwa unapata watu ambao wanasukuma maendeleo ni wanasiasa. Kwa hivyo unapata maendeleo inafanywa kwa kijiji kubenefit mwanasiasa kisiasa, haibenefit watu ambao wametoka kwa hiyo kijiji. Kwa hivyo kulingana na maoni yangu, public participation is very important na imesaidia watu, na Makueni public participation is working and has been working from 2013 to date.
Naam, tusikie mwingine, labda kuna watu ambao wamekuwa wanalalama kwamba wanapopendekeza ile miradi kule chini ikifikia kiwango fulani haitekelezwi. Labda hili mmeliona na labda linaweza kutatuliwa kwa njia gani?
Kwa majina naitwa Joseph Kioko kutoka Kitise. Langu ni kusema ya kwamba huu mfumo wa public participation ndio driving force, ndio driving tool ya maendeleo katika counties. Nimetembea kaunti nyingi katika Kenya, lakini Makueni iko namba moja katika public participation. Juu ukienda mashinani utapata mwenye hinji ndiye anapatiana mradi. Kama ni Menga Dam, kama ni class ya ECD, wanajua hii shule inataka hii class ya ECD. Ile shule inaweza kusubiri kidogo, itakuja next year. So I think public participation is one of the tools, and I congratulate Professor Kivutha Kibwana for putting structures Of the public participation, na vile vile nimpongeze sana County Governor Mutula Kilonzo Junior kwa sababu Mutula amekuja ameshikilia lile Kivutha alianzisha, na already we have done CIDP 3. Watu wameenda wakapatiana miradi, na sasa najua katika wakati kama wiki mbili tatu hivi CIDP 3 hiyo document will be out, na hiyo ni document ya mwenye hinji imetoka mashinani.
Asante. Ni maoni ya wakazi wa kaunti ya Makueni. Kwa ajili ya muda basi wacha tuachie hapo, na lakini ni mfumo ambao wananchi wanaukumbatia na wanasema kwamba watakuwa wanataka uendelee kwa sababu wanapata ile nafasi na nguvu ya miradi ambayo wao wanaitaka. Kutoka hapa kaunti ya Makueni sina la ziada. Kwako Mashirima Kapombe.